Maandiko katika kile kitabu cha Mithali sura ile 29 mstari wa 16 imeandikwa kusema, waovu wakiongezeka maasi huongezeka, bali wenye haki watayatazama maanguko yao. Unaona hapo, waovu wakiongezeka maasi huongezeka. Lakini hapa mstari wa pili anasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Watu huugua. Waovu wakiongezeka maasi huongezeka. Hii inaashiria nini? Au hapa mwimba mithali hizi alikuwa anamaanisha nini? Yaani maana yake wahasi, waovu, watenda mabaya, watenda mabaya, wauaji, mafisadi, wala rushwa, wezi, wachawi, wafitinishaji, wanyang'anyi, wadhalimu, wanapoongezeka maasi yanaongezeka, maasi yanaongezeka. Lakini wenye haki watayatazama maanguko yao. Wenye haki lazima ajichunguze, aangalie. Kama Biblia inavyosema kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu, lakini kumcha Bwana kuna kuepusha na kufanya maovu. Ukiwa na hofu ya Mungu ndani yako, huwezi kuingia kufanya ubaya kirahisi. Lazima moyo wako, dhamiri yako itakushtaki. Ila waovu wakiongezeka, mabaya yaongezeka. Na ndivyo tunavyoona katika jamii zetu leo, watu wanauana kwa sababu waovu wameongezeka. Kila mtu anatamani nafsi ya mwenzake, kila mtu anatamani kuondosha uhai wa mwenye nao, kama Biblia hii katika Mithali inavyosema kwamba mwenye haki asiye haki siku zote hutafuta namna ya kuondosha uhai wake aliye nao. Kwa hiyo wauaji wanapoongezeka, mauaji yataongezeka. Wala rushwa wanapoongezeka, rushwa zitaongezeka. Wachawi wanapoongezeka, uchawi utaongezeka. Wadhalimu wanapoongezeka, basi uovu wa udhalimu utaongezeka. Mafisadi wanapoongezeka, basi ufisadi utaongezeka. Uasherati unapoongezeka, watu maasherati wanapoongezeka, uasherati utaongezeka. Wazinzi wanapoongezeka, uzinzi utaongezeka. Wafitinishaji wanapoongezeka, fitina zitaongezeka. Kwa hiyo waovu wanapoongezeka, maovu huongezeka. Na basi, kwa hiyo kwa hilo somo tu tumeona hapo kwamba